Majeshi ya Russia na Belarus yanashiriki mazoezi ya pamoja ya kijeshi huko Belarus, jirani wa Ukraine upande wa kaskazini. Hivi sasa ni moja ya sehemu ambako kuna takriban wanajeshi 100,000 wa Russia walioko kwenye mpaka wa Ukraine. Russia inasisitiza haina azma kuivamia Ukraine, lakini maafisa wa juu wa Marekani wameonya.
The way they have built up their forces, the way they have maneuvered things in place, makes it a distinct possibility that there will be major military action very soon.
Jinsi walivyoyajenga majeshi yao na jinsi walivyoweka mambo yote, kuna uwezekano mkubwa kwamba kutakuwa na hatua kubwa za kijeshi hivi karibuni.
And we are prepared to continue to work on diplomacy, but we are also prepared to respond in a united and decisive way with our allies and partners should Russia proceed.
Tumejitayarisha kuendelea kufanyia kazi diplomasia, lakini pia tumejitayarisha kujibu kwa kuungana na kuwa njia ya pamoja na washirika wetu na marafiki endapo Russia itaendelea kufanya inachotaka.
Rais wa Marekani Joe Biden na Rais wa Russia Vladimir Putin Jumamosi walizungumza kwa simu. White House ilitweet onyo la Biden la hatua za haraka na kali endapo Russia itamvamia jirani yake. Mazungumzo ya simu yameripotiwa hayajafanya vya kutosha kupunguza mivutano. Wabunge wa Marekani wameelezea wasiwasi kuhusu hali ilivyo.
This is not the last president America will have.
Huyu si rais wa mwisho wa Marekani itakuwa naye.
If Russia invades the Ukraine, you will destroy the U.S.-Russia relationship for decades, and every president in the near term will be put in a box when it comes to dealing with Russia.
Kama Russia ikiivamia Ukraine, itaharibu uhusiano wa Marekani na Russia kwa miongo kadhaa, na kila rais atakayekuja ataangaliwa wakati litapokuja swala la kukabiliana na Russia. Kwa hiyo natumai Putin analielewa hilo.
So I hope Putin understands.
Wakati Kremlin inasema haina mipango ya kuivamia Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Russia ilitoa video hii na kusema zaidi ya meli 30 kati ya zile zilizopo Black Sea hivi sasa zilifanya mazoezi ya kijeshi kwenye maji. Mwendo mfupi tu upande wa kaskazini mwa bahari ya Azov kuna kikosi kidogo cha walinzi wa mashariki wa mpaka wa Ukraine katika meli ndogo. Kiuwezo hawafanani na jeshi la majini la Russia. Ukraine imepoteza sehemu kubwa ya jeshi lake la majini wakati Russia kinyume cha sheria ilipojiingiza Crimea mwaka 2014. Marekani imeondoa wafanyakazi wake wengi wa ubalozi kutoka Kiev na kutoa maonyo kwa Wamarekani kuondoka nchini humo. White House pia imeondoa wanajeshi ambao walikuwa wakitoa mafunzo kwa majeshi ya Ukraine, ikiripotiwa wamepangiwa kazi nyingine huko Ulaya ambako kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi hivi karibuni wataungana na kikosi kingine cha wanajeshi 3,000 kutoka kitengo cha anga cha 82. Khadija Riami, VOA, Washington.